Marafiki zako wanacheat.
Sasa okay, sasa kama wanacheat, mimi umeniona, mimi umenikuta kama na cheat. Umenikuta na message hapa ama wewe kuta mwanamke kwangu hapa?
Ah, siongelei mambo na kukuta wewe, naongelea tu reality. Unaweza pata mnateseka na mtu gavana, mnahangaika, mwanamke anavumilia shida na raha, mkianza kuzaa watoto mnazaa first born, mnazaa mkiwa na shida. The moment mwanaume anapata tu pesa hivi, anaanza kucheat na anasahau bibi yake. Kwa nini?
Sasa mimi nitajua maneno yenye kwa nyumba za watu venye wanaachana kweli?
Ah, sasa ndio mimi nakuuliza sasa tu reality, mbona wanaume wanacheat gavana? Kwa nini?
Mimi nilianza na wewe kama tuko maskini. Tumezaa watoto sahii ni watatu. Sahii nimepata pesa. Nimekucheat. Ama nimetoka nimekufukuza.
Nitajuaje? Gavana, nitajuaje? Nitajuaje?
Okay, in short tuseme mimi sijui kama sijui kwa nini wanaume huwa wanacheat wakipata pesa, sijui.
Haujui kwa nini? Na huyo Ken ni rafiki yako, Baba Ashili ni rafiki yako. Eh, na ndo sasa si ati ehe, ndo sasa nakuuliza wewe kama mwanaume wa hii nyumba, kwa nini wanaume wanacheat?
Mimi nitajuaje kwa nini wanaume wanacheat na mimi huwa si cheat?
Nitajuaje ucheat gavana? Nitajuaje?
Unajua wewe unakuwa tu insecure kila siku. Wewe unakuwa tu insecure kila siku.
Si ati
Unafikiria tu mimi na cheat. Ama wewe huwa una cheat ndio maana unafikiria mimi na cheat.
Ah, umewahi nipata? Nitacheat saa ngapi?
Na mimi umewahi nipata.
Mimi nitacheat saa ngapi? Kazi zimenishika kwa hii nyumba, nifue, nioshe vyombo, niendee watoto shule.
Na mimi umewahi nipata.
Nitacheat saa ngapi gavana?
Mimi nami natoka hapa naenda kwa ofisi, natoka kwa ofisi nakuja hapa. Na cheat saa ngapi?
Uko kwa ofisi siko Komelo nako huko.